Kula nauli za wenyewe, kula nauli za watu. Unakutana na mtu mnazungumza, aidha mko mikoa mbalimbali sometimes na nini, au hata inawezekana mkawa ndani ya mkoa mmoja mkaelewana vizuri na uhusiano ukaanza, lakini inapokuja swala la basi na kutumia nauli, sawa nitumie nauli nitakuja hivi na hivi, unakula nauli. Mimi binafsi nilishawahi kukiri kwenye Alazaro, nishawahi kula nauli back in those days, kitambo sana, miaka inaweza ikawa 6, 7 hata 10 iliyopita. Wewe umeshawahi kula nauli ya mtu?
Ah, hicho ni kitu cha kawaida. Mimi nishakula nauli nyingi sana za watu. Sasa kwa mfano kuna mtu mmoja alinitumia nauli kwamba nimfuate Tabora. Mimi nilikuwa huku Dar. Sasa kila nikifikiria akatuma, yani akutuma tiketi. Ndio maana siku hizi watu wanatuma tiketi moja kwa moja.
Mm.
Yeye akatuma hela, eti utakata tiketi utanifuata. Nikasema nikaangalia hela na shida zangu. Kuna vitu vyangu vinanidai.
Ilikuwa nyingi.
Aso nyingi ni kiasi chake tu, lakini sasa tu ile kuingia tamaa. Kwa nauli nishakula sana nauli za watu.
Haijawahi kubackfire hivi ukala nauli ya mtu akaanza kuleta shida?
Ah, nishapigwa hadi nilijikojolea.
Nini kilitokea, ilikuwaje?
Yaani nilikuwa na marafiki zangu tushakula vitu vya mtu, sio nauli tuseme, ni situation ambayo ilikuwepo. Tushakula vitu vya mtu hivyo afu tukakimbia. Alafu sehemu ambayo tumekimbia kumbe yule mtu naye kaja mazingira Sasa ile tu natoka nimeenda toilet narudi hivyo kutana na yule mtu.
Yale yale.
Kwanza nilikula banzi. Yaani hilo kofi moja. Mkojo niliona upo kule. Jitetea nini?
Ila wewe una matukio. Hilo la kwanza, maana umesema umekula nauli nyingi. Hakuna tukio jingine lolote ambalo liliwahi kutokea kwa sababu hiyo ya kula nauli ya mtu labda, au kwa hapa Dar haijawahi kutokea?
Ah, kwa hapa Dar hamna. Lakini tu ndo ile mtu anaanza kunungunika, bora ungeniambia kama una shida, ningekutumia tu pesa. Lakini watu bila kudanganya watoi pesa. Kwa mfano mtu anakutumia nauli kwa sababu anajua unaenda. Haya, usipoenda Hawezi kukupa hela tu kama baba mimi na shida na kitu fulani, hawezi kukupa, anajua akienda siku na vitu naye anapata.
Inakuwa shida. Kwa hiyo kuna mwingine anakuwa na moyo atakwambia okay sawa sawa, lakini ulivyofanya sio vizuri, kuna mwingine ndo kama huyo.
Anakunja.
Okay. Ulikuwa ni utangulizi tu, lakini kwa kuanzia natamani sana tu kufahamu.